TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahidul ahad as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah mmoja wa pekee, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na yoyote anayepatikana mbinguni wala ardhini. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakayejaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Twamuomba Allah kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislamu mara nyingine katika kufuata kipindi cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho kinakufikishia mara kwa mara mafunzo ya dini tukufu ya Uislamu kwa kuanzia chini. Leo tunaangalia masharti ya shahada. Masharti ya shahada ni masharti ambayo kukamilika kwake kunasababisha shahada inakamilika. Kufeli kwake kunaweza kusababisha shahada inafeli. Shahada hainufaishi chochote, haitomsaidia mtu jambo la aina yoyote kipindi mtu huyo katika moyo wake hana tabia au hana masharti masaba. Sharti za shahada ni saba, na haya mambo ukiyafahamu vizuri utakuwa umepata kibali cha kwenda kupigania pepo na kupigania kufungwa mlango wa moto. Usipotekeleza masharti hayo masaba, kuna hatari ndugu yangu Muislam, ukajikuta una shahada ambayo iko katikati ya bahari. Sharti ya kwanza ya kuishi na shahada, kuwa na elimu ya kutambua ulichokisema na ulichokichukia na unachokipenda na usiokipenda. Sharti ya pili, kuwa na yakini na uhakika wa yule ambaye mnayoishi naye, yule ambaye unayemwabudu, ambaye si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya tatu, kumtakasia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake. Kinyume chake ni kuwa mshirikina. Maana yake mshirikina hata kama atatoa shahada, shahada yake haitomnufaisha jambo lolote mpaka atakapo ukubali Uislamu, Uislamu wa kumtafutia kheri na kumkinga na shari. Sharti ya nne, ukweli wa dhati utokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hadi moyoni. Kinyume chake ni utapeli. Muislamu haruhusiwi kumtapeli Allah wala mtume wake wala ujumbe wowote aliyoupewa. Lazima Muislamu awe na ukweli wa kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini katika shahada yake. Jambo la tano, awe ni mwenye kupenda neno hilo la tauhidi, awe ni mwenye kujiweka karibu na neno hilo la tauhidi, awe ni mtu ambaye akili yake na fikra zake vyote vinakwenda sambamba na kulipenda neno hilo la la ilaha illallah na kulitetea. Jambo la sita, kunyenyekea kwa kutekeleza haki zote za Allah Na haki za wanadamu wenzio mnayoishi nao, zile ambazo Allah alizotuamrisha na zile ambazo alizotukataza tunaziacha, na yale yanayofaa tunayazungumza yaweze kuleta manufaa. Kwa hivyo sharti ya sita ni kunyenyekea na kutulia unapomaliza swala kwa kutekeleza haki ya msikiti. Sharti ya saba na ndio sharti ya mwisho, kukubalika na kukubali shahada yako. Kinyume chake ni kukataa na kuikataza. Mambo haya manne mtu akiwa nayo yatasababisha shahada yake inakuwa katika mstari uliokuwa mzima. Tukutane mara nyingine katika kipindi cha Rais TV Nuru Islam, kipindi ambacho kinakwenda kinakupa madogo madogo kwa faida yako na faida yetu katika siku za baadaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.